Tausi, kwa mfano unaweza kukaa meza moja na ex wa mpenzi wako na mkapiga story mkazungumza fresh kusiwe na shida yoyote?
Sio ex, hata mke wake.
Hata mke wake.
Yaani ex wangu mimi nikae meza moja na ex wake, hata awe mke wake ndo wa sasa hivi, yani wenyewe amekaa hapo, mimi nimekaa hapa fresh, Yani uhakika.
Fresh tu kabisa. Nimekuuliza hivi kwa sababu kumekuwa na baadhi ya comments nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii, watu wakisema kwamba hiyo dawa ambayo anatumia Diamond Platnumz kwa Zuchu na kwa Tanasha inabidi awaambie na wabongo bana tuelekeze atumie dawa gani, kwa sababu tumeona alikuwa anasherehekea birthday ya Tiffah, umeelewa vizuri, japokuwa alishindikana kwenda South Africa, so Tanasha alikuja na familia yake hapa Tanzania, wakafikia kwa Zuchu pale, stories za vitu kama hivi, wakawa wanaonekana ni watu ambao wana furaha, wanacheka, moment nzuri. Sasa kila mtu haamini kile kitu ambacho kimefanyika pale, kwamba Diamond kawezaje kwamba kuweka wanawake wote sehemu moja afu na wanazungumza, piga story. Sasa nataka nimekuuliza hicho kitu.
Yaani mapenzi ni hisia kichwani, lakini ukisha move on, yani ukishatoa hizo hisia kichwani, mtu unamwona kaka yako tu, mbona? Hilo la kwanza. La pili, mara nyingi wanaosumbuaga ni wale ambao wako ndani. Yaani hapo tunatafsiri Zuchu hana shida, kwa sababu yeye ndo angekuwa anakataa kwamba simtaki huyo mwanamke wako hapa kwangu, lakini yeye ana proud kwamba huyu ni mume wangu na mimi ndo niliochaguliwa. Kwa hiyo huyu alikuwepo na aliachwa, that's why nikaitwa mimi. Kwa hata akija yeye kuna shida gani?
Hakuna tatizo.
Hakuna shida. Mwisho wa siku mimi ndo mwanamke wake, ndo niko sasa hivi. Yaani nikitaka kumuita nitamuita bei mimi, lakini yeye akitaka kuitwa ataitwa Baba P. Umeona tofauti?
Kabisa.
Kwa hiyo mimi sioni kama kuna shida, kwa sababu mara nyingi tunaoletaga shida ni sisi tuliopo sasa hivi kwenye nafasi, ndio tunakuwa tuna shida. Ila mtu ambaye tayari ulishatoka na una maisha yako, mbona hamna shida? Yeye kaleta mtoto ili aje jumuike na watoto wake na shangazi na ndugu wajuane, ile ni damu.
Hakuna tatizo.
Shida iko wapi? Hamna shida.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.